أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العالمين، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali yote tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na alisi na sahabazi na Waislamu watakaweza kufuata mwenendo wa Mtume hadi siku ya mwisho. Nasi tunamwomba Allah tuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Leo ni siku ambayo tumeiweka kama kufanya evaluation ili kuweza kukagua elimu za watoto zetu chini ya madrasa ya Al-Huda. Safari yetu ni ndefu na malengo yetu ni makubwa mazuri, ili kuweza kuwapata watoto ambao watakaokuwa ni msaada baada ya kufa kwetu. Hii ndio target kubwa ya kusimamisha madrasa ya Al-Huda. Nia zetu kwa nguvu zetu, tuna imani kwamba Qur'ani wanaoisoma watoto hawa wakulia wamelia waliopita hapa, ndani yake pia kulikuwa na huzuni, pia kuna wengine ndio mara ya kwanza. La kuzingatia katika mawili, sehemu ambapo tunawasomeshea watoto zetu Qur'ani, mwenye macho pia ambiwi tazama. Tuna shida ya kuweza kukamilisha ili tuweke triplex kuziba huyo ukingo wa jua, na hivi tunaenda katika kipindi cha mvua, lazima pia tupate ukingo ambao ili watoto zetu watakapokuwa humu ndani wakisoma Qur'ani kuwepo na utulivu uliokuwa mkubwa sana. Kwa hiyo tutalazimika katika safari hii tuliyokuwa nayo, tutakuwa na shida ya kupatikana kwa matriplex hayo na mbao zake na fundi aweze kutufungia, lakini humu katikati tutakuja kupagawa, ambao tutaweka klasi tatu, moja, mbili na tatu itakuwa hiyo. Malengo yetu makubwa tupafunike, ilhali hata mvua itakapokuwa imekuja watoto zetu waweze kusoma Qur'ani kwa stara na utulivu uliokuwa mkubwa, na namuomba Mungu anuwezeshe katika hilo. Shukrani za pili ziende kwa watu wote ambao wanaosapoti harakati za Al-Huda na wanaosapoti pia harakati za walimu katika kufundisha Qur'ani na harakati pia za watoto zetu hawa wenye kupambana waliojitolea maisha yao kwa ajili ya kuja kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shukrani za tatu ziende kwa mama yetu ambaye amefurahishwa na uwepo wa watoto hawa, akasema leo ni siku rasmi ya kutuagizia madaftari imakae hizo na bwate kadhaa. Jumla za kae tulizokuwa nazo ni zaidi ya kae 300 tulizokuwa nazo hapa, na zimetolewa na watu wawili. Mmoja ni mama yetu aliyetuma karto hiyo, wa pili ni huyu ambaye ametoka muda hapa ameagiza daftari zake. Kwa hiyo nafasi hii pia tunasema Mungu ambariki na mweke wepesi katika kazi zake. Palipotoka pesa za ununuzi wa hivi, basi Allah pazidishe mara mbili yake. Tano. Ukiangalia wenye kuja kusoma hapa ni zaidi ya watu 80, 80 persone ambao wanapatikana hapa kwa wiki, lazima wote wawe hapa. Mwenye kulala mchana hawezi akalala mchana. Sisi ni wapita njia, waliotangulia makaburini walikuwa wenye pumzi kama za kwetu, walikuwa na nguvu kama za kwetu, walikuwa na mali, walikuwa na maarifa, walikuwa na madili kama ya kwetu, lakini muda wao umefika na Mungu akasema tayari.
Anawaita makaburini. Hatujui mimi na wewe Mungu anatuita siku gani, kwa saa gani. Lazima tuwe na maandalizi. Tumejuana katika anga tofauti tofauti, lakini na imani niliyesimama hapa au nimekaa hapa kama kiongozi wa Al Huda, siwezi nikajitambulisha sana mbele yenu kwa sababu mazuri tunayoyafanya yanaonekana na yanatambulika, isipokuwa tu binadamu hauwezi ukawaridhisha watu wote. Fanya ufanyavyo, hauwezi ukawaridhisha watu wote, lakini kwa wale wachache tunaendelea kutoa huduma kwao. Nia yetu na lengo letu ni kuweza kukuombeni tu mtuombee dua katika haya ambayo tunayoyafanya. Tunakutana na changamoto nyingi zenye kutukatisha tamaa, lakini kwa kuwa tunajua tunayoyafanya mlipaji ni Allah, ndio maana tujawaza kukata tamaa katika haya, na tutoacha na tutapambana mpaka kwenye pumzi yetu ya mwisho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.